Jina langu ni Dr. Flora Arms, natoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, Institute of Social Work, kutoka idara ya rasilimali watu, Human Resource Management.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yani ni mkufunzi pale au ni lecturer.
Ndio.
Ya, nashukuru sana kuwepo kwenye studio zenu.
Mm. Akija mtu ana miaka 50, 55, 60 unaweza kumwajiri?
Yes. Kwa kweli kama bado hajaingia kwenye ajira inakuwa ni vigumu, lakini kama tayari yuko kwenye ajira anaweza kuendelea, kwa sababu ninaweza kuzungumzia kwanza, umri wa kuajiriwa sio miaka 50 au 55 au 60.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Huo ni umri ambao tunategemea tayari mtu yuko kazini, na kama yuko kazini anakuja kuendelea kutaka labda kujiunga kwenye institute, tutampokea
Mm. Inawezekana katafuta kazi huku umri wake wote na kakosa. Jioni.
ndio anakuja.
Just msikilize dokta.
Mhm.
Itategemeana na skills, kwa sababu hawa tunawaita kama washauri au consultants.
Okay.
Anakuja na kitu gani ambacho sisi hatuna kabisa na tunamhitaji, hapo tunaweza kumchukua.
Mm.
Anaweza kaja fundi
Kama anakuja na kitu ambacho kiko rare, sisi hatuna,
changanya
Mm.
tutamchukua.
simenti.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwanza turudi sasa katika mjadala wetu. Unakubaliana na WHO kwa taarifa yao na mtazamo wao kuhusiana na umri ambao wamependekeza watu kustaafu kutoka miaka 60 sasa iwe ni 65?
WHO.
Okay, asante.
Mm.
Naweza nikasema nikaliongelea tofauti kidogo, kwa sababu ninachoangalia zaidi, napenda niongelee kwanza, kuna aina mbili za kazi.
Mm-hmm.
Aina ya kwanza ni ile inayotumia zaidi akili au mental effort, na aina ya kazi ya pili ni ile ambayo inatumia nguvu ya mwili zaidi, yani physical effort.
Okay.
Sisemi kwamba hapa mtu atumie akili.
Mm.
Ile inayotumia nguvu ya akili zaidi anatumia hata na mwili, lakini anatumia nguvu zaidi ya akili. Na hii ya pili anatumia nguvu ya mwili zaidi, yani physical effort.
Mm.
Sasa mahitaji ya hizi kazi ni tofauti.
Mm.
Nikianza na ile inayotumia zaidi nguvu ya akili, yani mental effort. Huyu mtu kitu kikubwa zaidi anahitajika awe na afya bora ya akili, yani awe na good mental health, ambayo hii anaweza akaendelea kuwa nayo mpaka umri fulani, labda kibiolojia, kama atapata shida ya mental health au afya ya akili.
Mm. Okay. Mm.
Kwa mfano, kuna umri mtu anafika anaanza kusahau sahau, yani anakuwa, kwa hiyo kufikiri kwake kunakuwa sio kuzuri na anaweza asilete tija au ufanisi katika kazi.
Mm.
Sasa
Hiyo kwa kitaaluma inaitwa dementia. Lakini sisemi kwamba umri tu ndio unasababisha matatizo ya kiakili. Hata kijana mdogo miaka 35 hata 40, kutokana na lifestyle anaanza kupata misongo ya mawazo, kuna stress, kuna depression.
shalipulika bangi lako la kutosha.
Kwa hiyo bibi naangalia zaidi sio umri.
Mm.
Kuleta ufanisi au tija katika kazi sio umri tu. Kitu muhimu cha msingi ni afya ya akili ya huyu mtu. Je, iko sawa? Kwa hiyo tunaposema afya ya akili au mental health ni jambo kubwa la msingi bila kuangalia umri.
Mm.
Sasa WHO wanaposema umri, mtu miaka 50 mpaka 60 ni kijana, kweli ni kijana, lakini inategemeana anafanya kazi gani.
Mm. Mm.
Kwa sababu tukiangalia ile kazi ya pili ambayo nimesema inatumia zaidi nguvu ya mwili, physical effort.
Mm.
Mtu kwa mfano, tuchukulie tu mfano mwepesi, mchezo wa mpira, football.
Mm.
Unaona kwamba wanaretire kwenye umri wa miaka 35.
Ni
Umri mdogo bado.
Hii
mingi sana hiyo
Mm.
ni kwa sababu anatumia zaidi nguvu ya mwili.
Nguvu. Mm.
Sio kwamba huyu ni mzee. Kwa hiyo ndio maana nasema kigezo tusiangalie umri, tuangalie aina ya kazi. Nimesema kwamba kuna aina kuu mbili za kazi.
Mm. Mm.
Afya ya kazi zinazotumia zaidi nguvu ya akili,
ya akili na nguvu
Mm.
mental effort,
ya
Mm.
na nguvu ya mwili.
mwili.
Of course zote zinatumika. Nikisema anatumia zaidi nguvu ya akili, sisemi kwamba na nguvu ya mwili inatumika au inatumika pia.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuangalia mtu labda alikuwa anafanya kazi bandarini, anabeba labda mizigo mizito mizito akiwa miaka 30, akiwa 40. Huyu mtu hawezi kuwa anabeba uzito sawa na akifika miaka 55 au 60. Kwa hiyo tunapoangalia kigezo cha kustaafu tusiangalie sana umri, tuangalie factors au sababu nyingine au mambo mengine ambayo yatakuwa yanasababisha huyu mtu sasa kustaafu.
Mm.
Kama akili yangu itakuwa nzuri na haijashambuliwa na maisha na kitu chochote, naweza nikaenda mpaka 70, kwa sababu kazi
Mm. Ah, unaendelea kupiga kazi.
yangu hii inatumia nguvu ya akili,
Yes,
Mm.
sio ya mwili.
Mm.
Zembwela ni sasa kwa mfano naweza nikachukulia kwenye kazi ya wahadhiri, kwenye taaluma.
Unaona?
Mm.
Ndio maana hata serikali imeliona kwamba huyu mtu hata kama amestaafu akiwa kwenye level ya senior lecturer, yani mhadhiri mwandamizi, anaweza kaenda mpaka miaka 65 akapewa mkataba wa miaka 5, au akiwa kwenye level ya profesa anaweza akapewa miaka 5 akaenda akastaafu mpaka miaka 70.
Mm. Anarudishwa. Mm. Mm. Mm.
Hii ni kwa sababu yeye ana skills, ana knowledge, ana
Unaona?
Mm.
experience, yani uzoefu ambao ameaccumulate kwa muda mrefu. Kwa hiyo anapokuja pale sio lazima hata asimame aanze kupiga lecture, anaweza akatoa ujuzi alionao, zile skills au expertise.
Mm. Mm.
Expertise kwa Kiswahili naweza nikasema sijui ni nini. Yani akaja
Wakati na sisi tunawaza dokta hii
Ma expert.
akafanya consultants,
expertise, endelea.
Ehe.
akafanya mambo ya consultants, akawa anashauri kwenye mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendeleza taaluma ya pale chuoni.
Mm. Okay.
Yes.
Nikikutazama dokta na umri ulionao, una mwaka mmoja tu unaelekea kustaafu, kwa maana kwamba sasa hivi una miaka 59.
Ndio. Ndio.
Mwakani Mungu akipenda unafunga 60 pale.
Mbona hafanani? Ndio mambo hayo sasa expertise hayo.
Kwa hiyo nikikutazama na kuona kabisa unaenda kustaafu kisheria, lakini wanaweza wakakuita pengine kwa mkataba maalum kuendelea kufanya kazi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mantiki hiyo, yani najiuliza mimi maswali yangu, kama kuna chance ya namna hiyo, kwa nini mtu asiendelee tu kudumu katika mkataba wake mpaka 65 afunge basi maisha mengine yaendelee, sasa ndo astaafu kabisa moja kwa moja, kwa sababu wengine ndo hivyo, miaka ikishafika ya kustaafu anastaafu, alafu baadaye anaitwa tena kwa mkataba maalum anaendelea kufanya kazi.
Asante.
Yani kwa nini asiendelee tu mpaka hiyo miaka 65 then akastaafu sasa moja kwa moja?
Asante. Kwa sababu tumesema kwamba kila nchi ina sheria yake ya kazi. Kwa mfano sisi Tanzania, sheria katika kazi ni kwamba umri wa kustaafu ni miaka 60.
Mm. Mm.
Kwa mfano hata Kenya ni miaka 60. Tumeona nchi za wenzetu, kwa mfano Ufaransa, Macron mwaka jana alipokuwa anaongeza ule umri kutoka 62 mpaka 64, hawakupenda sana, wamepelekwa mpaka 64.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hiyo hili swala ni la kisheria zaidi.
Mm. Mm.
Kama tunaweza kuwa na sheria ya kutupeleka mpaka huko 65, then hii sasa ni serikali itaamua, na pia wataangalia vigezo.
Mm.
Kama sisi washauri tunaweza kusema kwamba wasiangalie tu umri kumpeleka mtu mpaka 65, tunaweza kuomba pia waangalie hizo factors nilizotaja zaidi
Mm. Okay.
Na mimi
na sio kuangalia umri peke yake.
dokta niungane naye.
Mm.
Unajua Salma, hii umri wanaoweka kuna jopo kabisa la wataalamu wamekaa.
Mm.
Wakaangalia watu makande walokula utotoni, kula sana maboga hawa, tikiti maji, umefahamu bwana, pure na vitu vinavyofanana kama hivyo.
Mm.
Wakifika miaka 60 ya bado bongo wao unakuwa una nguvu. Kwa hiyo tuweke 5 ya ziada.
Mm. Mm. Ziada. Mm.
Umenifahamu eh? Sasa kizazi chenu hiki mmekandika kweli chips yai zege sikauke sana rojo rojo.
Mm.
Nyinyi nadhani mtakwenda mwisho wa 50. Huko mbele wanaweza kupunguza.
Mm. Ah, sheria kaifanyia amendment, muda
Hapana.
Kweli.
wa kustaafu ukashushwa.
Yaani wakaangalia sio Ufaransa sio wameongeza, wakaona sawa.
Zembwela hawatapunguza umri kwa sababu hata tukiangalia
Eh. Mm.
tafiti zinaonyesha kwamba life expectancy, umri wa kuishi sasa unazidi kuongezeka.
Mm. Kuongezeka ya.
Basi
Mm.
Kwa hiyo possibility ya kurudisha
afadhali.
Mm.
sio, ni ndogo, ni ndogo.
Labda ongeze kidogo.
Mm.
Uzuri tupo na wewe daktari, unatutia moyo.
Kwa hiyo napenda kuongeza pia kusema kwamba
Kabisa.
Ndio.
Mm.
tafiti pia zinaonyesha kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya umri na ufanisi katika kazi.
Mm.
Safi.
Hasa hasa kwa kazi ile aina ya kazi niliyosema inatumia zaidi akili, yani mental effort. Hakuna uhusiano wa moja kwa moja, tafiti zinaonyesha hivyo.
Mm. Lakini sasa tukiangalia pia kuna vijana wengi sana wasomi Watoto wanamaliza vyuo wakiwa bado wadogo, wanakuwa wana utaalamu na ujuzi wa kutosha, wanakuwa wako vizuri sana kitaaluma, kiakili na kiufanisi pia. Sasa ukirudi hapa katika umri wa kustaafu, unakuta mtu anastaafu lakini anaongezewa mkataba wa kurudi ofisini kwa miaka pengine ziada. Kwani hakuna wataalamu huku wengine ambao wanaweza wakachukua hizo positions za hawa ambao tayari wamefikia umri wa kustaafu? Yaani inakuwaje mpaka mtu anarudi tena kazini anaongezewa muda wakati kuna vijana wengi wataalamu wako mtaani tu huko?
Wataalamu, swala kubwa hapo ambalo linakuwa linaangaliwa sasa kama nilivyosema hizi kazi zinazotumia akili zaidi, yani mental effort, kuna vitu vikuu ambavyo tunaviangalia: skills, knowledge na experience. Kwa mfano mimi nitapenda sana nitumie experience au uzoefu wa mtu ambaye tayari namuona utendaji wake wa kazi kuliko mtu ambaye hana experience. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza kuwa ni sababu kubwa kwamba tayari namfahamu Salma, namfahamu Zembwela, utendaji wake wa kazi. Huyu ndio nimeona tu kwenye vyeti ana skills, ana knowledge, lakini taaluma yake hajakaa bado kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo naweza nikaona kwamba niko comfortable zaidi kumchukua huyu ambaye ana uzoefu wa muda mrefu au ana experience. Na pia swala lingine kwamba ningependa kumweka ili aweze hata wengine watakapokuja waweze pia kupata ile uzoefu, yani skills pamoja na knowledge ambayo huyu mtu tayari yuko kwa muda mrefu katika hiyo kazi.
Good morning. Habari za asubuhi.